Hii ni stendi kuu ya mabasi hapa mkoani Singida ambapo leo imeibuka adha kwa wasafiri pamoja na wafanyakazi katika stendi hii kukosa huduma ya choo, na kama ambavyo hali inajionyesha tayari abiria na wafanyakazi wameanza kutumia mazingira yasiyo sahihi ya kuweza kumaliza haja zao. Wengi wanajisaidia katika chupa za maji, lakini na maeneo mengine ya kuta za stendi kuu hii ya mabasi hapa mkoani Singida. Hali hii huenda ikaleta madhara makubwa ikiwemo magonjwa ya mlipuko kama tatizo hili halitapatiwa ufumbuzi kama ambavyo wanaeleza limekuwa likirejea mara kwa mara.
Kwa jina ninaitwa Gabriel Omari, ninatokea kata ya Ihanja, tarafa ya Ihanja, Singida hapa. Ninasafiri kuelekea mkoa wa Mwanza, na kwa ujumla kabisa tumeenda pale katika usalama ama choo. Sisi tunapata adha kwa huduma kama hii, kama haipo inakuwa ni shida, na vyoo vingine hatujui viko wapi, lakini hata hapa imeleta shida kwa kweli, hasa wakina mama pale, watoto, nini na nini. Sisi wanaume tunaweza kujikaza, lakini hasa kwenye tatizo hili la wanawake linaleta shida.
Mimi naitwa Ndau Joseph Thomas. Nilikuwa mimi msafiri naenda wilaya Meatu. Kwa nataka niende uwani, nimekuta sehemu ya kusaidia ni hamna, sasa tufanyaje? Watu naenda sehemu ya uwani nimekosa. Je, tutafanya nini?
Mimi Moshi Hasani, mjasiriamali hapa stendi. Sisi huduma zetu hapa ziko chini sana, kama sasa hivi shida ya maji, tunaenda kwenye vyoo hatupati maji. Hasa Mama Samia anatusaidiaje jambo kama hili? Sasa hivi kuanzia huu mwezi maji yanasumbua sana, hamna maji. Anatusaidiaje sisi?
Kwa jina naitwa Ali Mohamed, napatikana stendi mpya Misuna. Mimi ni wakala wa mabasi. Adha tunaipata kwa leo kweli inatuhuzunisha na pia tunaumia. Kwa ujumla huduma ya maji hamna, yani huduma yote pale ya jamii ya mwanadamu ambaye anatakiwa apate hatuipati kwa leo. Maji tangu asubuhi, tangu alfajiri mpaka sasa hivi hatuelewi nini kinaendelea ndani ya serikali yetu.
Kwa majina naitwa Solomon Kingu, ni wakala wa mabasi Singida. Kwa kweli waandishi wa habari tunashukuru kufika mahali hapa kwa sababu manispaa imetuletea aibu kubwa kweli stendi yetu. Yaani maji hakuna kwenye vyoo, abiria wetu wanafika wanakosa mahali pa kwenda kujistiri, wanahangaika. Angalia sehemu kama hizi, abiria wetu wanakojoa, wanajisaidia kwenye kuta zetu za ofisi, Hakuna maelekezo yoyote, wamefunga vyoo, wamefunga milango, wameweka mapipa, Hata maelekezo yoyote kutoka kwa mkurugenzi au kwa meneja wake hatuna maelekezo yoyote.
Kwa jina naitwa Dafi Nyandekwa, niko stendi kuu ya mabasi Singida. Manispaa wametia aibu. Sasa hivi mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza huduma ya maji hakuna ndani ya stendi kuu ya mabasi Singida, ambaye inasifiwa sana, inasifika sana, lakini maji hakuna. Tunavyozungumza sasa hivi hapa abiria wanaenda chooni wanarudi. Sisi wenyewe wahudumu tulioko hapa ndani sasa tunashindwa, tunaenda kupata huduma ya wapi? Na hii ni huduma ya kijamii. Kikweli manispaa wanatukosea sana, wanatukosea ipasavyo. Sasa hivi ukiangalia stendi inaitwa ni bora, ino bora gani? Maji hamna. Sasa hivi wananchi wamekuja hapa wanateseka, unaona abiria wengi wanakuja hapa wamekaa kwenye mabenchi, sasa hivi wanashindwa kwenda kupata huduma, wengine wageni. Sisi tunaweza kusema sisi wenyeji, unaweza kwenda kuchochoro kwa mtu kaomba upate huduma. Haya, je, hawa wanaoshushwa na mabasi wanaelekea wapi?
Juhudi za kuwatafuta viongozi wa manispaa ya Singida ambao ndio wanahusika na usimamizi wa stendi kuu hii ya mabasi hapa mkoani Singida bado zinaendelea ili kutoa ufafanuzi juu ya jambo hili na nini kifanyike ili kumaliza kabisa changamoto hii. Kutoka katika stendi kuu ya mabasi hapa mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media.